Rais William Ruto ameisifu Ruwaza ya mwaka 2030 akisema imekuwa nguzo kuu ya maendeleo nchini na kuliweka taifa la Kenya katika mwelekeo sahihi wa kiviwanda, uchumi wa kati na kiwango cha juu cha maisha kwa wananchi. Akiangazia mafanikio ya mpango huo wa muda mrefu, Rais amesema Kenya imepiga hatua kubwa hasa katika msingi wa kisiasa unaoongozwa na katiba mpya, haki za kibinadamu pamoja na kuimarishwa kwa taasisi za kidemokrasia. Rais amesisitiza kuwa mabadiliko haya ya kisiasa na kisheria yameweka msingi thabiti wa amani na maendeleo endelevu ya kiuchumi yanayoshuhudiwa hivi sasa kote nchini.
Vision 2030 in 2008 became the roadmap for us as a nation to think long term about our development. Maybe I see some people straining to see. Long term for us to plan our way into prosperity. And we must commend President Mwai Kibaki and the vision bearers then, who provided a platform for us to put together what today is finally in the sunset years. Vision 2030 has provided a framework for us to figure out our development. It set out that Kenya should be an industrialized nation, middle income, high quality of life in a safe environment. All the targets we set for ourselves, we have been given a review of where we are on the economic pillar, on the social pillar, on the political pillar, and the enablers. And we have been given a scorecard by the Vision 2030 Secretariat. We have done fairly well in many aspects. We've done well in others more than others. We've been given the figures on the political pillar. We are at 80 plus. I think we have an A. And you can see it. We have a new constitution. We have a robust Bill of Rights. We have a democratic state. We have an open society, a rule of law. We have a working judiciary. We have a civil society that is not constrained. And we have made ourselves a very proud nation. In fact, globally, Kenya is recognized as a democratic country.
Farida Ali nikiripotia runinga Aswirat, Mombasa.